Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Uko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi ya wengi wanapenda kuniita jina la utani Vascati Maida. Kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba TV, basi usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata maonyama yetu kibao. Leo nimetokea kukumbana na mama yangu wa faida hapa, mama wangu wa mtaa ambao nimetokea kukumbana naye kwa sababu ya kuulizana maswali, baadhi ya maswali. Mambo vipi mama?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Ya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amida.
Amida. Naam. Amida, tuna maswali ambayo tunataka tuulize kwa sisi vijana ambao tunaishi kwa sasa hivi hapa kwetu Nyarugusu, kutokana na mila ambayo mlikuwa mnaishi nayo nyinyi zamani, kama kukua kwenu na kwa sasa hivi madada zetu wanavyokuwa ni tofauti sana. Unaweza kutuambia kwamba ni sababu zipi ambazo zinafanya madada zetu wa sasa hivi kwa hapa kwetu Nyarugusu wanakuwa wanaishi tofauti na jinsi mlivyoishi nyie hapo zamani?
Kwanza tukiangalia zamani kulikuwa hakuna utandawazi.
Yeah.
Ila nyie hapa mmeletewa utandawazi, TV nyingi, haya mnamiliki masimu, mwau hivyo hivyo vyombo vyenye mnamiliki vinakuja kuwaerefusha sana kuzidi hata sisi wa zamani.
Kwa hiyo utandawazi ambao kwa sasa hivi tumekuwa nao sisi kama watoto, ina maana kwenye masimu na mambo mengine yanatufanya wadada zetu wanakuwa wanaerevuka sana zaidi.
Ndiyo, yani wanaerevuka kupita mipaka. Yaani kuna mambo mengi yalikuwa yakifichika kipindi cha zamani, leo wanakuwa wanayaona live live.
Ndio.
Unajikuta yale ambayo yalikuwa hata hayapo kwenye kipindi chetu leo yapo. Kama ukiangalia kipindi chetu sisi, tulikuwa tumiliki masimu, tulikuwa tujui simu ni nini, lakini mambo mengi mnatokea kupitia simu, mnatoka kuyajua kupitia simu.
Naam. Asante sana mamangu, kwa sababu tukiangalia simu hizi ni wazungu ndo wamezileta na pia sisi kama watoto ndo tunazitumia na tunazitumia kutokana na jinsi utandawazi unavyoenda. Lakini kiangalia kama mzazi wangu anaruhusu mimi nitumie simu, nafikiri kwamba ninaweza nikaitumia, lakini pia kama mzazi wangu hahitaji mimi kutumia simu, siwezi nikaitumia. Kwa nini nyinyi kama wazazi uwaga mjisogeze sana kwa kutukataza kutumia hivyo vitu hususan kwa madada zetu?
Kwanza ukiangalia nyie mmeerevuka sana, ndo yale niliyoongea.
Ndio.
Unaweza ukamkataza asimiliki simu, utajikuta umemkataza yeye asimiliki simu. Anaweza kawa yuko hapa nyumbani, unakuta simu anayo lakini hautojua kama anayo. Wana sehemu nyingi za kuficha simu zao, anaweza akawa si nayo hapa ila akaenda kuficha kwa marafiki zake kule.
Hiyo ni kweli.
Asiwi na simu ila ana namba. Ana uwezo hata kwenda kuazima simu kwa mwingine mtu akaweka namba zake, atachati tu vizuri.
Haya, asante. Na kitu kingine ambacho nilitaka niulizie ambacho waga kinatusumbua sana sisi vijana wa hapa Nyarugusu ama sisi watu wa hapa Nyarugusu. Tukiangalia madada zetu kwa sasa hivi ni baadhi ya madada zetu wengi ambao wamezalia sana manyumbani kwao na pia wana watoto manyumbani kwao. Hivi unaweza kutuambia kwamba ni changamoto zipi ambazo waga zinapitikana hapa kwetu Nyarugusu ili madada zetu wazae kiholela holela?
Changamoto zenyewe ni hivi hivi vyombo ambavyo mmeanza kutumia. Kwa sababu ukishatumia hichi chombo kama kitu simu, yani unakuwa mjanja hadi kuzidi hata mama yako.
Ndio.
Yaani una uwezo wa kutambua simu kuzidi hata mama yako aliyekuzaa. Na mambo yenu mengi mnatumia kwenye simu. Wewe unaweza ukafikiria mtoto wangu unamshauri, mwanangu fanya hivi, soma, fanya hivi, hadi shuleni kwenu huko nafikiri mnatumia hizo hizo simu. Kinachoharibu sana ni simu.
Kwa hiyo yani kuharibika kwa dada zetu hapa kwetu Nyarugusu ni kupitia simu.
Kinachoharibu. Ndio.
Ina maana simu wameichukulia kuwa na nafasi mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuwashauria nini wazazi wenzio ambao wana watoto wao ambao wameshazalia sana manyumbani na kama jinsi ulivyozungumza kwamba kisa ni simu, unaweza kuwashauri nini wazazi wenzio?
Mi sijui kama ninaweza nikawashaurije, kwa sababu kama ni ushauri tushatoa. Yaani cha msingi tu ni kuwashauri hivi waishazaa wajifikirie kitu gani nitakachokifanya kwa kuendeleza maisha yangu. Nimeharibu maisha kupitia simu. Na hii simu nikizidi kuwa naishikashika masaa yote, nitakuja kuharibika mazima, sintopata hata wa kunioa. Kwa sababu madada wengi wakiwa wamemiliki simu wanajiona kiburi sana, wanajifanya wao wanajua sana. Unajikuta hata nafasi yao ya wenyewe kufikiria inakuwa ndogo, simu ndio inakuwa ndio kila kitu.
Asante sana. Asante sana mamangu, lakini pia nahitaji niulize baadhi ya swali nyingine ambayo nafikiri kwamba tulikuwa tunaambiwa huko zamani kuwa baadhi ya wazazi wetu ama baadhi ya wazazi wetu wengi walikuwa tumika wakiishi na wanao, walikuwa wanaweka vikao siku baada ya siku, na mle katika vikao ndo wazazi wetu wengi hapo zamani walikuwa wanaelimika kwa hilo. Lakini tunashangaa kwa wakati huu wazazi wetu wanashindwa kututia sisi vikao kama watoto wao. Hivi kuna kitu gani ambacho kinapitikana hapo? Kwa sababu nafikiri kwamba kwenye vikao ndo baadhi ya wengi wanaweza kuwa wanajua kwamba mimi nahitajika niishi hivi, niishi hivi, niishi hivi, lakini kwa sasa hivi havipo tena. Inakuwa inatokana na nini?
Kwanza wewe utamweka mtu chini yule ambaye ameshajua ulimwengu unatembeaje. Unaweza ukawa na mshana, hakuna mzazi ambaye hakosi kumshauri mtoto wake.
Ndio.
Kila mzazi anashauri mtoto wake. Chenye wanachotujibu tu yale yalikuwa yenu ya zamani haya. Tena wao ndo wanajifanya wao wamesoma, wao wanajua kila kitu. Yaani kumshauri huyo mtu, hata kama utakuwa unachukua muda wako kwa kumshauri, anakuwa sio, yani kwenye ushauri hayupo kabisa, anakuwa kwenye mambo yake mengine. Kama ni ushauri wanashauri sana tu, lakini watoto wenyewe ndo hawaeleweki. Wao washakuwa na elimu kubwa kuzidi hata elimu yetu. Zamani sisi tulikuwa tunashauriwa kupitia kwanza, hata elimu yenyewe ilikuwa, tulikuwa hatuna utandawazi, tulikuwa hatujui hichi kina faida gani, hichi kina faida gani. Ulikuwa hata ukidanganywa hichi ukifanya hivi ndugu yangu, hapo ni mauti. Kumbe hamna lolote. Unakuwa unaokopa, mamangu alisema nikifanya hivi nitakuwa hivi. Kwa sababu ya nini? Kweli shule zilikuwepo, lakini kulikuwa hakuna utandawazi.
Okay.
Yaani hao washaga kuwa na utandawazi, mitandao inakuwa na kila imeshamaliza kila kitu. Huyo mtu hata umshauri na yeye ashajua zaidi yako. Kile ambacho wewe unamshauri yeye ashaga wahi kukiona zaidi yako wewe, kabla wewe hujaona yeye ashakiona. Utamshauri nini huyo mtu?
Ya, na kuhusiana na hili swala la madada zetu kuvaa nguo fupi kwa hapa kwetu Nyarugusu, hivi inakuwa inatokana na nini? Je, ni wazazi ndo wana tukia kulifanya hilo jambo lizidi kuendelea ama ni watoto wenyewe tu kama jinsi ulivyozungumza kwamba utandawazi?
Hao ni watoto wenyewe. Hamna mzazi anayeweza kuruhusu mtoto wake avae nguo fupi, aiza suruali, aiza kaptula kwa mtoto wa kike. Haiwezekani. Na ndio maana nimekwambia haya ma TV yenu haya yanawaharibisha. Yaani ni watu ambao wanapenda kuiga.
Ndio.
Wanaiga tu. Fulani amevaa hivi, ni dunia ya leo, acha niige. Mbona nimeona fulani anavaa hivi, yaani ni kuiga, yaani wanatumia kuiga sana. Mambo yao yote ni ya kuigaiga tu. Na ndio maana wanaharibikiwa.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Uko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Tulikuwa na mama yangu hapa tukijadili ama tukiongelea swala nzima la madada zetu ama jinsi vijana na madada zetu tunavyoishi hapa kwetu Nyarugusu. Nafikiri kwamba umemsikia ameongea mengi kuhusiana na swala nzima ya watoto kuharibika inatokana na utandawazi kama simu, WhatsApp, Facebook na mambo mengine. Hiyo inawafanya dada zetu wapate kuharibika mapema sana. Kama jinsi tunavyoona madada zetu sasa hivi baadhi ya wengi wamedhalia manyumbani kwao na baadhi ya wengi wanaweza wakaenda huko wakapata watoto, lakini pia hao watoto wakawarudisha manyumbani kwao. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo mama kalizungumzia kwamba ni utandawazi. Wewe kama mzazi basi jitahidi sana kwa kuangalia mtoto wako pindi anapotumia simu yake, jitahidi sana kwa kumshauria kwenye mambo ya hivyo ili mtoto wako apate kuelimika. Amesema kwamba ni tatizo la utandawazi. Bana, tupo na mama yangu kama jinsi unavyoshuhudia anavyosema. Lakini pia mama yangu kuna kitu ambacho nitaka ni kuambie kuhusiana na jamii yetu. Vipi unaweza kuwa na jambo la mwisho ambalo unaweza kuliongea kwa sababu ya jamii yetu?
Jamii au mkambini?
Yes.
Kwanza ukiangalia mkambini, pia tena tukiangalia shirika tena inazidi kuharibisha watoto zetu.
Ndio.
Unaweza ukawa ukitaka kumwadhibu mtoto wako anakimbilia kwenye shirika. Kwanza hiyo ni changamoto moja.
Ndio.
Ukienda kukimbilia kwenye shirika, shirika inakuja na kuchukulia hatua. Yaani hizo ni changamoto tu, hata wanaoweza kuharibisha watoto ni jamii hiyo hiyo ya watu wengine.
Yaani jamii pia ndo wanaungana kwa sababu ya kuharibisha wenyewe.
Ndio.
Naam. Asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Tulikuwa naye mama yangu hapa ambaye tujaribu kuzungumzia masuala mzima kuhusiana na jamii ya hapa kwetu Nyarugusu, jinsi inavyoendelea. Nafikiri kwamba ameongea mengi sana kutokana na jamii yetu kuharibika ni utandawazi. Nikisema utandawazi ina maana simu, simu kuna mambo mengi sana, kuna WhatsApp, Facebook na mambo mengine. Hiyo inasababisha baadhi ya watoto wetu wengi kuharibika. Basi wewe kama mzazi angalia jinsi gani ya kumwelimisha mtoto wako pindi tu anapokuwa na simu.
Kama jinsi mfano mmoja, mama, kuna kitu kimoja ambacho nitaka pia nikizungumze. Kuna baadhi ya adhabu ambayo muwaga mnaadhibu watu. Unamuona mtoto wako anatumikisha simu na nafikiri kwamba hiyo simu nafikiri sio wewe ambao ulimnunulia, ni mtu fulani ambaye amemnunulia kama mwanaume. Lakini pia anapokuwa anapata ujauzito mnachukua hatua ya kumfunga yule kijana, wakati kipindi alikuwa anatumia simu mlikuwa mwazibu. Hivi ni kitu gani ambacho waga mnakifikiria hususan mnapokuwa mnamwazibu huyo kijana?
Kwa mambo ya kuadhibu hayo tunafanyaga vibaya. We hauwezi ukaenda kumwadhibu mtu mwingine, wa kwako mwenyewe haujaadhibu. Inatakiwa kwanza adhabu ianze kwa mtoto wako, baadaye ndio uende ukafuate mwingine. Wote wawili wanatakiwa waadhibiwe, sio mtu mmoja. Na kama tunafikiaga kwenda kuadhibu huyo mtu inakuwaga ni hasira.
Ndio.
Hasira ndio inatupelekaga kwenda huko kote.
Ya kuona ulimsomesha mtoto wako, alisoma, kwa hiyo anakuja kupata kitu kama hicho, kwa hiyo inakuwa ni hasira kwa kuadhibu.
Hasira hiyo ndio inatumikaga hapo.
Aya, asante. Neno moja basi kwa madada wote wa hapa Nyarugusu na vijana wote wa hapa Nyarugusu, neno moja kama ushauri.
Mi nataka niwashauri kama kweli ni simu na wanadai ni utandawazi, huo utandawazi wao wautandae kwa akili zao, sio wawe wana yani wasichukue akili zingine. Kweli ni utandawazi, na huo utandawazi una mipaka, yani wasizidishi mipaka. Kama ni simu, watafute kile ambacho kenye kiko kwenye simu kinaweza kikawajenga mbele ya safari yao, kinaweza kikawajenga kwenye maisha yao, sio kwa sababu umetumia simu unaitumia ovyo. Hiyo na nataka niwashauri, kama ni simu haijakatazwa kwa sababu mna mambo mengi. Yale mambo ambayo watakayoyaona machafu wasifatani nayo, wafatane na mambo mazuri, kwa sababu simu inafunza na inaelimisha.
Ndio.
Yale mabaya na mna mabaya. Kwa yale mabaya ambayo yamo waachane nayo, wafate mazuri, wapate kuwa na maisha mazuri huko mbeleni.
Naam. Asante sana ndugu mtazamaji wa Abimamba TV. Tunafika ukingoni. Ulikuwa nami mkali wako Msati aka Baba la Baba, lakini baadhi ya wengi wanapenda kuniita jina la utani Vas Katimaida. Kwa hiyo ukiniita hivyo tutatania bila shaka. Bwana, kauli mbiu yangu ambayo huwaga nazungumza kila siku kwamba ukisinzia stendi basi ujue bisi na kuacha. Ili usikuache basi kumbuka kushare, kusubscribe pia na kucomment ili kupata maonyama yetu kila siku. Usisahau nyuma kamera si mwingine ni Toto Janja ambaye anafanya uso wangu unasikiliza hapo ulipo. Sina mengi ya ziada, wacha nikwambie chao.